Nikaona ndani ya nyumba nzuri
In a very beautiful house.
glasi zikagongana.
It's like a castle, and I said, only about the close of the year.
Manake from July to December ndo majira yale yale ya blood to be sheltered.
That means July to December, the same season.
Mimi niwaambie tu vyombo na nchi na serikali na wote wanaohusika, msizalau.
And people despise. I speak to the government, the country,
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
People of God, what I see and what I see today, lazima watu wangu wawe free.
watu wa Mungu. Set watu wa Mungu wa huru. His people must be free.
Your assignment is about to bring freedom to my people.
Kusudi lako ni kuleta huru kwa watu wa Mungu.
Your assignment is to bring freedom to my people.
Kazi yake ni kuleta uhuru kwa watu wa Mungu.
No limit, no boundary.
Hakuna mipaka wala vizuizi.
Wherever I send you, it's about freedom.
Ninapokutuma ni kuhusu uhuru.
It's about freedom. Na kanisa lako la Tanzania limenyonywa nguvu, limekuwa mateka, limeibiwa na kuchukuliwa na kutekwa, haliwezi kuinuka.
Country did not know you. In the Church of Tanzania, the power of God has been sucked and is under captivity. It has been stolen and under captivity. It cannot rise.
Na kama msipofanya sacrifice kuliko sacrifice za uganga na uchawi wao, uwe na uhakika mtaendelea kuteseka katika utumwa wao.
If you don't do sacrifice more than sacrifice of witchcraft, you continue suffering their slavery again.
I'm like, what is this, my Lord Jesus?
Kitu gani hiki Bwana Yesu?
Hii kitu ni kitu gani? Nikalia sana. Wakati nalia akaniambia, watch this.
I wept a lot when I was weeping. Said Tazama,
Nikamwona bibi harusi mzuri sana.
I saw a very good bride, very beautiful bride.
Mzuri sana. Kama kuna mtu mmoja aniletee glass mbili. Stand for your nation.
Unahitaji kusimama kwa ajili ya taifa lako.
Sikiliza niwaambie watu wa Mungu.
Listen, I tell you, people of God.
Spiritual realm ya hali ya kiroho ya Tanzania is very bad.
Ulimwengu wa roho ni mbaya sana, hali ya kiroho ya Tanzania.
Hata kama mkijitahidi kuongea na kujificha na kukaa mkafikiri sawa, it's very bad.
Even if you try, you speak, you hide, hali ya kiroho ni mbaya sana.
It's very bad.
Hali ya kiroho ni mbaya sana.
Mungu akaniambia angalia hii kitu.
The Lord told me, look at this.
Nikaletewa bibi harusi mzuri amepambwa.
They brought a bride, beautiful one, who is well decorated.
Niletee hizo nani? Niletee hizo glass. Niletee hizo glass. Hiki ndio kitu niliona. Nitakuonyesha. So hata hii parable baadaye,
This parable, later,
all of you as around the world,
watazamaji duniani kote
my beloved sister and brothers in my country, Tanzania, you must pray.
na wapenzi wangu katika Kristo, kaka zangu na dada zangu katika Kristo, lazima muombe.
So nikaona bibi harusi mzuri amepambwa, amepambwa vizuri sana.
I saw a bride, beautiful one, well decorated, well decorated.
Haya maono yalianza kutokea nikiwa synagogue.
I saw this vision while at synagogue.
Lakini nikawa natafuta what is the meaning of this? Kwa nini Mungu ananionyesha?
Nikajiuliza nini maana yake.
Yamejirudia zaidi ya mara tatu naona huyo bibi harusi. Huyo bibi harusi alikuwa amepambwa vizuri.
I saw the bride,
Ni mzuri, anapendeza sana.
well decorated, very beautiful.
Lakini ghafla yule bibi harusi akawa wakati anaenda kufunga ndoa, ghafla
But later the bride, while she was moving to make the marriage vows, immediately
akakutana na gari moja zuri sana.
she met the very beautiful car.
Lile gari lilipompita, yule mtu aliyekuwepo ndani ya lile gari hakuwa mume wake.
When the car passed over, the person inside the car was not the husband.
Alikuwa ni mwanaume lakini sio mume wake.
It was just a man, but not the husband.
Akamwambia, unakoenda kufunga ndoa usiende, njoo kwenye gari langu.
He told her, where you are going to make marriage vows, don't go, come to my car.
Ghafla alipoingia kwenye gari, kumbe lile gari ndani lilikuwa ni chafu sana.
When she entered into the car, inside that car, it was very dirty,
Chafu sana.
very dirty.
Wakati ameenda naye, yule mwanaume akaanza kucheka.
When she went with him, the man began to laugh and immediately asked him to get out.
Alafu ghafla akamshusha, akamwambia basi unaweza ukaenda kuolewa. Kujiangalia hivi shela yake yote imechafuka.
When she looked at the wedding gown, it was very dirty.
Alafu ghafla akawa amejificha yule bibi harusi.
And immediately, the bride went to hide.
Alafu anachungulia, anaona aibu.
And she was shameful.
Anaona aibu.
She was shameful.
Anaona aibu.
She was shameful.
Wakati anaona aibu, ghafla nikamwona tausi, ndege mzuri anayependeza kwa macho, akaruka juu mbele ya yule bibi harusi.
While she was ashamed, she saw a bird who is very pleasant in eyes before that bride.
Alafu nikaona mabibi harusi wengine, lakini wote wanaona aibu.
I saw other brides. They were all ashamed.
Alafu yule ndege akawa anaachilia manyoya yananyofoka, ule uzuri wake anaachilia manyoya yanamwagika, yanapowadondokea watu wanajikuna na wanainama.
And the peacock feathers were coming out. The beauty, the feathers were dropping down everywhere. And people were scratching and people bow.
Kila anayedondokea anashindwa kwa sababu ni manyoya yataingia machoni, anajificha na inama.
If the feathers fall on you, you'll hide and you will bow.
Nikamuuliza Mungu, nini maana yake hiki?
I asked God, what's the meaning of this?
Akaniambia mtapata kutulia mpaka lile jambo litakapokamilika.
He told me, you won't settle until that thing has to fulfill.
Nikiwa bado nauliza maono hayo, akaniambia mimi ni Mungu.
Well, I was asking this vision. He said, I am God.
Ghafla
Suddenly,
nikaona ndani ya nyumba nzuri
I saw in a very beautiful house, very beautiful.
nzuri sana, it's like a castle. Glasses kagongana.
It's like a castle, and I said, crash of the glasses.
Zikapasuka. Kila mahali pakatapakaa vigae na watu wakawa wanakanyaga wanamwagika damu nyingi sana.
And everything was scattered everywhere. And people were stepping and they were bleeding.
And I was crying.
And he was crying.
Nikashtuka.
And he woke up.
Na Mungu akaniambia ni mimi.
And God, he said, I am the one.
Yeah. Kwa hiyo hii kitu imefanyika hapa, omba omba, haleluya. Amina. Na nimekwambia tu nilikuwa naona meza. Unajua vyombo vikiwa mezani, vilikuwa vimekaa meza moja, zile glasi zilikuwa meza moja. Sasa ghafla sielewi nini kimetokea. Lakini katika yale maono niliona meza round table, zile glasi ziko kwenye meza moja. Ghafla ile meza ikawa inatikisika hivi, zinagongana gongana, zinagongana gongana, zinagongana gongana, yani zikawa zina meza, unajua ikiwa inatikisika hivi kama vyombo si vinakuwa vinacheza hivi. Kwa zikawa zinacheza hivi zinagongana gongana. Mwisho wa siku nikashangaa zimepigana pigo moja kubwa pa, alafu zikasambaratika zote. So Mungu akaniambia jambo pale. Haleluya. Mwanzoni walianza kukaa meza moja, lakini tayari zile glasi vile vyombo baada ya kukaa meza moja kukatokea mtikisiko. Kila mmoja ikawa inatamani kutoka kwenye ule mtikisiko. Sasa katika kutoka zikawa zinagongana zile glasi. Mwisho wa siku mtikisiko ulivyozidi zikapigana zenyewe. Baada ya kupigana zikapasuka. Basi kwa hiyo zikasambaratika. Kwa hiyo vipande vikasambaa, vikaanza kuchoma watu, vinaumiza watu, damu, watu wakikanyaga wanapasuka, wanachanika, vile vipande vya chupa vinachoma watu, damu zinamwagika nini. Baadaye mwisho wa siku vile vipande vyote vikakusanywa, pakasafishwa. Alafu nikaona chombo cheupe chenye nguvu kikasimama, na mahala pote pakawa kama seruji.
Ufunuo wa Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema, na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Ndio. Umeona, anasema malaika alipofungua muhuri wa tano akaona roho za waliochinjwa.
When the angel opened the fifth seal, he saw the souls of people who were under the altar.
Kwa maana yake kumbe roho za waliochinjwa zinaishi.
The spirits of those who were slaughtered, they live.
Alafu angalia kitu gani inafanyika.
Kuanzia mstari wa 10 Biblia inasema, wakalia kwa sauti kuu
Wale waliochinjwa wanalia.
Those who were slaughtered, they were crying out loudly.
wakisema, E Mola mtakatifu
Wakisema, E Mola, manake e Mungu mtakatifu mwenye kweli,
mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu
hata lini hutahukumu? Manake hutatulipia kisasi. Hata lini hutahukumu?
For how long you won't avenge?
wala kuipatia haki ya damu yetu
Wala kupatia haki ya damu yetu
kwa hao wakao juu ya nchi?
kwa hao waliobaki juu ya nchi. Hautatupatia haki ya damu yetu iliyomwagwa kwa hao waliokaa juu ya nchi.
You won't give us justice to the blood.
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu
Kila mmoja wale waliouawa wamechinjwa wakapewa nguo ndefu
Those who are killed, they were given
nyeupe,
nyeupe,
white robes.
wakaambiwa wastarehe bado muda mchache,
wakaambiwa hebu endeleeni, relax, stareheni bado muda mchache.
Continue to rest. There's still a little season.
hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao.
Hata itakapotimia hesabu, means kuna damu inapiga watu wauawe vile vile kama waliouawa last year.
There's a blood that wants revenge.
Wanadai haki.
They are claiming for justice.
Na niliwaambia last year, hatutatulia mpaka lifanyike repentance, mpaka ifanyike upatanisho.
I told you last year, we won't settle down until there's true repentance, until there is reconciliation.
Hakuna leo kanisa baada ya kila kitu, hakuna kanisa tumekaa sasa tunaenda kama maisha yanatakiwa kuendelea.
The church has not sat down.
Mungu amenikumbusha na amenionya.
We are walking as life should go on, and God has warned him.
We must pray for our nation.
Lazima tuombee taifa letu.
Niliposikia hii nikatetemeka. Why Mungu ananikumbusha sasa hivi?
He was shaking. Why is God reminding him at this certain time?
Mbona tumekuwa sina hizi message? Na by the way sitaki kupambana, yani kusema message sahihi kwa sababu I have a lot of assignment. Why now?
Nenda ka-anoint.
Majira yale yale ya miezi ya kufunga mwisho wa mwaka.
The same season, when you're about the close of the year, that means July to December, the same season that the blood will be shed and people despise.
Maanake from July to December ndo majira yale yale ya blood to be sheltered. Mimi niwaambie tu vyombo na nchi na serikali na wote wanaohusika, msizalau tena.
I speak to the government, the country, the media, don't despise.
Unaposikia kitu chukua tahadhari.
Take precaution anytime you anything, fanyia kazi.
Work of it mapema kabisa, tusirudi tulikotoka. Tarehe 5, everyone come and take this oil.
We want to go back to the past.
God bless you.
On faith, come and receive the anointing oil.
If you want, is Is protection to your life.
Kama unataka. Kwa ajili ya kutunza maisha, Italinda maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Nyosha tu mikono yako.
Stretch forth your hands.
Sema, E Bwana Yesu, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya ardhi ya Tanzania, kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Say, Lord Jesus, we ask for mercy by the blood of Jesus Christ, for the sake of the land of Tanzania, for the nation of Tanzania.
Sema, E Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya familia za Watanzania,
Say, Lord Jesus, I ask for your mercy for the nation of Tanzania, for the family of Tanzania,
kwa ajili ya kila damu iliyomwagika, hata kama ni ya mtu mmoja, hata kama ni ya mnyama.
for every blood that was shed, even if it is for a single person or for an animal.
E Bwana, hiyo damu ni uhai.
Lord Jesus, that blood is life.
E Yesu, rehema zako zipige kelele.
Lord Jesus, your mercy to cry.
E Yesu, rehema zako zipige kelele katika jina la Yesu.
Lord Jesus, let your mercy speak for us. In the name of Jesus, Lord Jesus, let your mercy to shout for us.
E Yesu, rehema zako zipige kelele katika jina la Yesu.